Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ameondoa hofu ya muda mrefu wakazi na wamiliki wa maeneo yaliyopo katika kitongoji cha Kirumba, kijiji cha Kigongo Feri wilayani Misungwi kwa kuhakikishia kwamba wale wote wanaomiliki maeneo hayo kihalali watalipwa fidia na serikali kupisha eneo litakalotumika kwa ajili ya kambi ya jeshi baada ya kukamilika kwa uthamini mwezi Aprili mwaka huu. Kutoka Misungwi mkoani Mwanza, Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Waziri Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo baada ya kutembelea eneo litakalotumiwa na kiteule cha jeshi la wanamaji Navy kwa ajili ya ulinzi ndani ya Ziwa Victoria, ikiwemo kuimarisha usimamizi wa ujenzi wa daraja jipya la Kigongo Busisi, ambapo akizungumza amewataka wananchi kuendelea kuwa na subira wakati uthamini huo ukiendelea.
Mwanza italindwa vyema kutoka hapa. Pili, kuna daraja linakuja linahitaji ulinzi, ni daraja la fedha nyingi, lazima lilindwe. Lakini tatu, kuna matukio ya uhalifu katika ziwa mara kadhaa yalikuwa yanatokea. Uwepo wa jeshi utasaidia kupunguza matukio hayo.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kigongo Feri amesema eneo hilo linachukuliwa kwa dhana ya ulinzi, huku mkuu wa kitengo cha usimamizi wa maendeleo ya miliki wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Sebastian Bebwa akibainisha namna uthamini huo utakavyofanyika.
Kubwa mimi ninachokiona kwenu nyinyi ni ile kukubali dhana ya kuchangia kwenye ulinzi wa taifa letu. Mlisubiri kwa sababu mlijua mnatoa mchango kwa taifa.
Kawaida tunapokuja kufanya uthamini, tunaangalia hali halisi iliyoko site. Kama kulikuwa na nyumba, ardhi bado ipo. Kwa hiyo kitakachofanyiwa uthamini ni kile kinachoonekana.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kigongo Feri ambao wamesitisha shughuli zao za kilimo pamoja na ujenzi wa makazi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita wameiomba serikali kutekeleza ahadi hiyo ya kuwalipa fidia kwa wakati.
Waziri, kweli tunashukuru, maana wengine tunanyanyasika mpaka sasa hivi. Tangu mwaka ule imeingia jeshi hatujapata mafaa yetu na nyumba zetu zimeshaanguka, lakini kila ya leo tunapigwa tarehe tu kwamba tunakuja, tuko karibu kuja, tuko karibu kuja. Mfano kama mimi hapa sasa hivi nyumba zangu zilikuwa sita kule zimeanguka, nikazuiliwa hata kujenga. Nimeishi kwenye nyumba za kupanga mpaka sasa hivi.
Jumla ya wananchi 52 wakiwemo wamiliki 10 wa nyumba na wenye mashamba 42 ndio wanaotarajiwa kuanza kulipa fidia ya kupisha eneo hilo mapema mwaka huu. Nikiripoti kutoka Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.